Asante sana former vice. Si tumpigie makofi mazuri jameni. Thank you very very much for joining us and coming. Mimi askofu nataka tu nikuambie mambo machache mawili tu. Jambo la kwanza nataka ni kuna kitabu kinachoitwa Numbers 6 23 verses 22, 23 and 24. That may the Lord make his face shine upon you. Amen. Read those words. You cannot make it without God on your side. Andamana na Mungu. Hakuna njia nyingine. Even don't bother to look back. Wewe endelea kuangalia mbele because that is why God has called you. The second thing in the book of James, let us continue being compassionate and helping those that are there, that need us. You know, sometimes we ask, and I would want you to do this. Most churches, ukienda uwaulize, can you give me the lists or the names of the widows in your church? Hawana. Ukiwauliza, who are the orphans in your church? They don't have. And the Bible is explicit. Inazungumzia juu ya the widows and the orphans. And what you are doing is the real gospel of Christ. Gospel ya Kristo sio kujenga tu maofisi na kununua. It is that one. And really, I want to congratulate you. May God walk with you. I am glad. I have been in my heart crying for one thing. Where are your fathers? I am so happy to see the blessings have followed you. And you know the meaning of that. So we want to wish you well with mom. Oh, may God bless you. We congratulate you. May all go well. Now I want to say, niseme tu mambo mawili. Katika kitabu cha Isaia kuna mfalme ambaye alikuwa anaitwa Uzia. Na Isaya katika kitabu cha sita, mlango wa 6 anasema hivi: nilimuona Mungu wakati mfalme Uzia alikufa. Because yeye Isaia alikuwa anakaa katika the court of the king. Lakini aliendelea kutabiri vile the king alitaka kusikia. He never knew that he should communicate the message of God to the people and to the king. So alikuwa anaendelea kuambia king, unajua mara nyingi tukienda kwa, and Mheshimiwa Gachagua will tell you, mimi I always tell him the truth. Si mnajua mimi naongeaga ukweli because he is a truthful man. Hata wakati mnasikia nikiongea na president, pengine napandisha hamaki kidogo, lakini sina ubaya. I am just trying to say this. As we sit here today, the former vice president has spoken and a number of people have spoken that this country has started looking shaky. I want to tell you the secret. We must kill Uzziah. Tunasikizana? Because the only person who has legal mandate to advise the president is seated here. Na nyinyi mumeona tangu kuanza kuwa na vuguvugu ndio Kenya imeanza kupoteza njia. Tunaomba, can we go back where we should be? Let us walk back. We want to ask our president whom we love, we voted for, angalia who are your advisors now. Pengine Gachagua alikaa kidogo akaondoka, mrudishe mahali pake, Kenya irudi mahali ilipo. Na tunapoongea juu ya mlima, kwa sababu mimi ni mtoto wa mlima, ningetaka niseme hapa, nobody should waste their time trying to use anybody else in this community. This is our leader. Niguo kana tiguo? Huyu ndiye kiongozi ama tuna mwingine? Wale wengine wote ambao wanatafutwa hawatoshi. Huyu ndiye kiongozi ambaye Mungu alitupa, tukampigia kura na tungetaka waendelee wakienda mbele. Sisi hatungetaka tuvunje serikali kwa sababu tuko ndani ya serikali. Na hii serikali jameni, tuliitafuta kwa udi na uvumba. Huyu mngwana aliwekwa cell, hakuwekwa? Si aliwekwa? Akadhihakiwa, akafanywa mambo mengine. Tunawezaje kuacha serikali ambayo tulitafuta? So we have to protect it, and the Bible says protect jealously, guard jealously what God has given you. And therefore, ukisikia tukiongea, tukisema, tunajaribu kusema, let us protect what we have. And people without a direction, that is what, if you don't know where you are going, you lose it. We are solidly behind our deputy president and the president, and the success of Dr. William Samoei Ruto is hinged upon us supporting our deputy president ambaye ni Rigathi Gachagua, ambaye ni mtoto wa hapa, and he has no apologies to make for being born in a village called Wamunyoro in Mathira.
In Nyeri. He has no apologies. Hakuandika application ama kuna mtu ambaye hana kwao? Very well. Ningetaka nimuite Ngaruiya kabla ya kumuita Deputy President, niwaombe msimame turuke kidogo ndio tujitayarishe. Tafadhalini, Ngaruiya Junior yuko hapa, simameni, mpe microphone.
Ngaruiya.
Haya, Ngaruiya.
Thank you. Reke tũrũgame kũrĩa thutha ithuothe aini wenzangu, ũkai haha inyuothe, ũkai haha inyuothe na ihenya aini.